Hii shida yote tunazungumzia today, and I want to be very open, is because of the three of you. Nyinyi watatu. The three of you. And if you don't change, kama hamubadiliki, hamubadilishi, mimi nitawabadilisha.
Ndiyo makali ya gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka baada ya kuwaanika mawaziri wa afya Andrew Wamalwa na kikosi chake na kuwataka kuwacha kuzembea kazini na badala yake kuchapa kazi kwa manufaa ya watu wa Bungoma, hususan katika sekta hiyo ya afya inayoendelea kuchafuka kila kukicha.
Then there's a problem. Lakini wakikoro tunajua kuna shida. But I want to say this. Ministry of Health is so important to us that we cannot compromise standards. Na nataka CC kuja hapa, Chief Officer kuja hapa, na Director. Hii shida yote tunazungumzia today, and I want to be very open, is because of the three of you. Nyinyi watatu. The three of you. And if you don't change, kama hamubadiliki, hamubadilishi, mimi nitawabadilisha. And I'm being very honest. Mimi, hii ministry imekuwa the most performing ministry. Imefanya kazi nzuri sana. Nimesimama, nimesema, nimepromote watu. We have worked very well as the Ministry of Health. This is a ministry that touches people. Ukiuliza wizara ambayo inashika maisha ya watu ni health.
Wakizungumza katika hafla hiyo ni pamoja na kamati ya Wizara ya Afya wakiongozwa na mwenyekiti wao George Makari, James Mseveni, Job Mkoyandili, Mili Masungo kati ya wengine wengi, waliapa kutolegeza kichapo iwapo idara hiyo itazidi kuzembea.
Your Excellency, while you are away, I think umepata habari yale yamefanyika, but sitaki kwenda kwa hiyo. Sisi tunataka kufocus on service delivery.
Uliambia mawaziri wakuje kwa assembly na wakaleta makaratasi yao, na tukaangalia tukasema wako sawa, tukasema masomo mko sawa, kwa kichwa mko sawa, lakini shida gavana, shida wakiona wewe siku ya leo kila gari na waziri atakuja mahali penye huko, lakini iko shida. Upendo usipopenda wananchi hawawezi kulia madawa. Kazi yangu ni mshariti. Ukiona wiki ijao tuko na wawili, my friend, hata usimame mbele, hata ufanye nini, mpaka lazima wa step aside.
Health department is very vital na si kitu ya kuguzaguza. And I want to appeal to you and your team that you have really to put down your shoes kabisa ili kwamba hizi services zifikie watu vizuri.
Singependa tudanganye and we please the governor here that things are all right when things are bad. Mimi kama mwenyekiti wa bajeti nikiongea hapa, I'm shocked that we have only spent about 40 million when I allocated 80 million. Where is this difference? Kwa sababu haya madawa yanatakana iende chini mashinani isaidie watu wetu. Ama namna gani? Hatuwezi shangilia haya magari 10 ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa mabox tatu tatu, alafu wanasema dawa imekuwa supplied.
Kwa nini msiangalie hawa watu waleta madawa ya kutosha? Maana mkituambia kuna balance imebaki ya pesa, hizo pesa zinafanya nini na hakuna madawa kwa hospitali zetu? Na nilihuzunika sana, na najua ya kwamba raundi hii nafikiria madawa iko sawa, maana zile zingine walisema ilikuwa tu ni maji na box mbili ya malaria na bado, si ndio? Na zile za ukimwi, si mnajua, lakini dawa zingine hazikukua. Sasa ni vizuri leo kama tume launch iwe ni dawa Ya kufikia wananchi.
Aidha, hafla hiyo iliyokuwa ya kupokea madawa kutokana na ukosefu wa madawa katika hospitali baada ya ziara ya ghafla ya seneta wa Bungoma Wafula Wakoli katika hospitali ya kaunti ya Webuye iligeuka kuwa ya kumnyoshea kidole cha lawama waziri huyo na kikosi chake, huku waziri huyo akijaribu kujitetea kufuatia utendakazi wake.
Zile miaka zingine walikuwa wanatuletea walevi na gavana angekuja huko, kazi yetu ni kusema tu utusaidie daktari hapa Kapsokwony. Utiangalia daktari hapa Kapsokwony, lakini raundi hii anachapa kazi.
How long will it take you to just confirm these casuals? Itachukua muda gani? Mheshimiwa Governor, tulipitisha pesa July. Sasa tuko mwezi wa 9. Napata hatuoni dalili. Hawa watu wana familia, hawa watu wana mahitaji. Please to confirm this casual so that can also go home a happy people.
Umetuwekea hapa hadithi, sisi tunataka kukubaliana na wewe 100 kwa 100, lakini tuseme sisi letu, kama kazi mzuri inafanyika tutasema heko. Kama kazi inaanza kuleta shida kidogo, lazima tupige kelele ndio wewe ujue shida yetu sisi MCAs ambao tunawakilisha wards tunaumia pande gani. Lazima tusukume wewe kazi ifanyike mzuri ili watu wetu kule mashinani pia waweze kuturudisha tena.
We have committed 100% to the service of people of Bungoma. And there's no point for someone to say hatufanyi kazi. Kwa hivyo mimi governor nasema leo ni siku kubwa kwa sababu dawa zinaenda kwa facilities. Na hizi dawa tunajua haitamaliza mwaka. It will go for 2 months, then we'll order more. Tumeanza ile process ya kuorder what KEMSA does not have. Tuko na pesa tulipewa na County Assembly, na kuhakikishia Mheshimiwa Makali ile budget mtupatia tunaenda kuitumia yote, kufika Disemba mtuongeze ingine.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.